Unaona mmoja wa watu wanaoteseka na virusi, binti huyu, mapepo yamesharipuka. Maana yake ugonjwa wake wa HIV sio tatizo la uzinzi. Amen. Sio kila mtu unayemwona na HIV ni mzinzi. Wengine ni magonjwa, wamelogwa, wametupiwa ma HIV, wametupiwa magonjwa ya ajabu. Angalia namna jinsi mapepo yanavyotesa watu hawa, kwa sababu ni magonjwa ya kutupiwa.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Vinapoondoka ndani ya watu hawa virusi vya HIV vinapoondoka ndani yao, Jumapili wanapenda kupima wakiwa hai. Hata wale ambao wanatufuatilia YouTube, ambao na wao pia wana virusi vya HIV, natamka uponyaji juu yao. Watu ambao wamenifollow Instagram, watu ambao wamenifollow TikTok, watu ambao wananifuatilia Facebook, watu ambao wanafuatilia YouTube, watu ambao wengine wanafuatilia toka sehemu mbalimbali,
na wao pia ambao wana virusi vya ukimwi, neema hii iliyoko kwa watu hawa na kwao ikawaguse. Jumapili nianze kupokea shuhuda. Jumapili iwe ni Jumapili ya shuhuda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shuhuda zikamilike Jumapili kwa damu ya Yesu Kristo. Damu yako ambayo iko na virusi vya ukimwi unafuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Instagram, damu yako ikaondoke, damu yako ikuachie, damu hiyo ikaachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu ikafutike kwa jina la Yesu. Kwa